Upande wa shughuli za serikali, tunaendelea kwa nguvu zetu zote kusimamia miradi ya maendeleo. Mkoa ulipokea zaidi ya shilingi bilioni 15,878 milioni kutoka fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19. Shughuli za usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ukamilishaji wa miundombinu ya madarasa 638, kati ya hayo 86 yakiwa katika shule shikizi na madarasa 550 kwa ajili ya shule za sekondari, lakini pia na mabweni mawili katika shule za watoto wenye mahitaji maalum unaendelea vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Kigoma pia umepokea fedha nje ya hizo ambazo ni nje ya bajeti yake zaidi ya shilingi bilioni 19 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunaomba tumie nafasi hii kukuomba kwa dhati ya moyo wetu utufikishie salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nia yake ya dhati ya kutuletea fedha za maendeleo kwa lengo la kuendelea kufungua mkoa wetu wa Kigoma kiuchumi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa tukio hili la leo, napenda kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kigoma kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wewe ukiwa ndio msaidizi wake mkuu, kwa kuondoa changamoto ya muda mrefu ya mawasiliano ya simu katika wilaya ya Buhigwe na maeneo jirani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Kigoma umekuwa na changamoto ya mawasiliano hususan katika wilaya na maeneo yaliyopo pembezoni, yaani yanayopakana na nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, kumekuwepo na juhudi za makusudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita kukabiliana na changamoto ya mawasiliano mkoani Kigoma. Mathalan, katika wilaya ya Kasulu, Shirika la Utangazaji Tanzania limepatiwa eneo la kujenga mnara katika halmashauri ya Kasulu mji, na eneo hilo limetolewa bure na serikali ya halmashauri ya mji wa Kasulu. Aidha, katika wilaya ya Uvinza, mfuko wa mawasiliano kwa wote umepatiwa eneo kwa ajili ya kujenga mnara wa mawasiliano. Juhudi hizi zinalenga kuimarisha utoaji huduma za mawasiliano nchini ili kuhakikisha ufikiaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo yote yenye mawasiliano hafifu pamoja na yale yasiyo na huduma hiyo kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Kigoma una vituo 6 vya redio ambavyo ni TBC FM, Radio Joy, Kikora FM, CG5 FM, Radio Kwizera na Uvinza FM, na ambazo usikivu wake ni kwenye baadhi tu ya maeneo. Ukiwa kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika upande wa kusini, kwa maana ya wilaya ya Uvinza, mara nyingi redio kutoka DR Congo ndio zinatoa usikivu zaidi. Na mwambao wa ziwa upande wa kaskazini, kwa maana ya wilaya za Buhigwe, Kasulu, Kibondo na Kakonko, usikivu wa redio zilizo nyingi ni zile za nchi jirani ya Burundi. Kwa ujumla, usikivu wa redio zetu za ndani ni hafifu, na mara nyingi maeneo ya pembezoni zinasikika redio za nchi jirani kwenye upande nchi jirani. Kwa upande wa television, wananchi wanapata chaneli nyingi za kitaifa na kimataifa, lakini tuna imani baada ya minara miwili ya TBC kukamilika, ukiwemo na huo wa mfuko wa mawasiliano kwa umma, tatizo hili litapungua kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni imani yetu wana Buhigwe na Kigoma nzima, mnara huu utakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo mbali ya haya mawasiliano, lakini pia kama alivyosema mtendaji mkuu wa TTCL, utakuza ajira katika maeneo ambayo tunaishi, na sambamba na hayo pia utachangamsha fursa mbalimbali ambazo zinatokana na uwepo wa mtandao huu kama vile huduma za kifedha, kuuza vocha, wakala wa T-Pesa na kadhalika. Uwepo wa mnara huu pia utatuwezesha uwepo wa mtandao wa uhakika utakaowawezesha sasa kutumia uwepo wa mawasiliano ya simu katika kutafuta fursa za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kutafuta masoko ya mazao